Unajua hapa Nairobi kutoka tuanze devolution tumekuwa tukichagua watu wanaleta mchezo kwa hii kaunti yetu, si ni kweli? Na kwa hii siasa yetu yote imefika mahali saa hii lazima tuchague mtu anaweza fanya kazi hapo. Na nikasema kwa sababu nyinyi ni majirani wangu, hata Kasarani wamekuwa wamesema mbona sijaenda kuwaitisha kura za gavana. Nikasema kwanza nitembee kidogo nikuje hapa hata kwa jirani wetu hapa Roysambu, ndio nyinyi sasa ndio mkuwe mtu mmeniinua juu, si ndio? Na hata niwaambie kitu, nilipewa siri nikaambiwa Roysambu ikisema nani atakuwa gavana, na huyo ndio anakuwa gavana, si ndio? Na unajua Mungu akishasema kitu ikifanyike itafanyika, si ndio? Kitu ingine, mtu akikuja aseme nitafanya mpate kazi, kwa sababu vijana wetu wengi shida kubwa wako nayo ni kazi hawana. Viongozi watakuja wawapee hadithi, watafanya watoto wapate kazi. Yeye kwa maisha yake hajawahi ajiri mtu yoyote. Huyo ni mtu mtaamini kweli, si ndio? Sasa pale tumefika Roysambu, Nairobi, tunahitaji mtu anaweza panga hiyo kazi. Tukiwa 2022 tulikuwa tumepewa onyo ya kwamba Sakaja akiingia pale haitakuwa ni kazi atakuwa akifanya, lakini tulimuingiza, si ndio? Na sasa Nairobi tuko kwa shida. Roysambu, zile kura mko nazo sio zenu peke yenu. Nimesikia hapa mkisema hata basari hazipatikani, si ndio? Mkipiga kura mnapiganga kura ndio pia watoto wenyu wakuwe na maisha bora hapo mbeleni, si ndio? Tukifika 2027 mjue ile kura mnapiga sio yenu, ni pia watoto wenyu. Tuweke viongozi hii Nairobi ibadilike, watoto wetu. Ukizeeka ujue mtoto wako ako na kazi, sio wewe unashikilia watoto wako na wamekuwa watu wakubwa, si ndio? Kwa hivyo leo nimekuja hapa na nia moja. Nimekuja kwanza niwajulishe kuna mtu anaitwa Captain Ronald Karauri. Anaitwaje? Captain Ronald Karauri. Huyo mtu anaitwa Captain Ronald Karauri ako na nia moja, na ni kuleta uongozi ya ukweli na tubadilishe Nairobi yetu. Hatuwezi ngoja tena, si ndio? Hatuwezi ngoja tena. Unajua hii Nairobi mahali imefika, tukiendelea kungoja saa zile tutakuwa tumezeeka, Nairobi itakuwa imeisha. Watu wanaingia pale kaunti kupora mashamba, kuiba pesa, na wananchi wa Nairobi hawasaidiki. Kwa hivyo tubadilishe, tuchague viongozi wanaweza badilisha hii kaunti yetu ya Nairobi. Nimeanza safari leo na nyinyi watu wangu wa Roysambu, nimesema nikuje mimi mwenyewe, hii ikuwe introduction na niseme nimewaomba kura zenyu. Mtanipea hizo kura tafadhali? Mtanipea hizo kura tafadhali? Na hata mkinipea hizo kura, sasa leo tunaanza safari ingine, kwa sababu hii Nairobi yetu tumepata shida mingi sana. Na unajua kama tuko na shida alafu upate kuna shida na watu pia wanapatikana na mapesa kwa nyumba, hapo ndio tunakosana na viongozi, si ndio? Si ndio? Hapo juzi niliona kwa budget ya county, budget ya kusafiri ya gavana wetu ilikuwa imefika 1.7 billion shillings. Hiyo ni budget ya kusafiri. Sasa watu wa Roysambu nawaomba hivi, nyinyi mniweke kwa hiyo kiti, si ndio? Hiyo kiti inahitaji CEO, si ndio? Hiyo kiti inahitaji nani? Hiyo kiti inahitaji nani?
Ya pili, hiyo kiti inahitaji captain, si ndio? Hiyo kiti inahitaji nani? Hiyo kiti inahitaji nani? Na si captain wa mpira, si ndio? Unajua watu wengi hawajuangi, mimi nimeendesha ndege miaka 11. Si unajua hizi ndege za Kenya Airways? Hizo ndege mimi nimeziendesha miaka 11 kabla tuanze hii kampuni yenye mnajua inaitwa SportPesa. Wanasiasa wengi wakikuja kwenyu kuomba kura wanawapeanga vipindi, si ndio? Na wanawapeanga mahadithi na wanawapeanga mastori. Mtu akikuja kuwaomba kura, simumuulize kama unasema tutapata kazi, wewe ni watu wangapi umeajiri mpaka leo, si ndio? Tunahitaji tukiweka mtu hapo kwa kaunti, ikuwe ni mtu anajua biashara. Ndio mkisema mnataka biashara zenyu zisaidiwe, ikuwe ni mtu anajua biashara hufanywa aje. Kuna watu wengi wanakujanga na hajawahi fanya biashara yoyote, alafu anawaambia biashara zenyu zitasaidika. Haiwezekani, si ndio?
Na Jubilee na uliweza kupenya katikati yao. Nimekuwa nikiongea na pia hiyo timu yako ya huko Roysambu, huko Kasarani, na they are very happy kwa venye huo unawasupport. So mimi kama Kim, mimi ni chairman wa bodaboda Roysambu Sub County, na Roysambu Sub County iko na bodaboda over 7000. Leadership ya bodaboda imekuwa ngumu sana juu most of the time inabidingi tuwe tunajitolea, tunanga support through leadership ama wanasiasa wenye tunekanga kwa meza. Tumekaa chini na akina Sakaja, wale wengine wote wako kwa viti, tumepigana vita mingi juu tunasemanga wakifika huko juu wataenda kutusaidia. Saa hii harassment ziko mtaa, unakuta jeshi na shikashikwa tu ovyo ovyo, wakifika tao hawafiki huko CBD juu watashikwa. So we urge you as our incoming governor. In fact, wacha tukuite governor wetu juu hatuna governor. Ni kuapisha tu, tumebakisha kukuapisha. Ukifika huko kumbuka these are Wanjikos. Hawa ndio tu watakupitisha, si hawa watu wako na masubaru na magari kubwa kubwa huko juu. So ukifika huko kazi, wacha hawa wamama, hawa wasichana wadogo wadogo wasinunue kazi. Unaona wazazi wetu wamejaa hapa, akina Alice. Unakuta mtoto like, I'm sorry, tulipromisiwa bursaries na bursary zenyewe tulipata first year, na tulikuwa tunaambia every term tutakuwa tunapewa bursary, bursary, bursary. Kutoka waingie 2022 mpaka sasa tumepata bursary ngapi? Tumepata bursary kweli? Watoto wako nyumbani na wanahitaji kusoma. Boy child anasahaulika, girl child anasahaulika. Sisi mahasla, sisi huwa tunapata hand to mouth. Hiyo hata ya kupata kwa mkono haiko, ya mdomo itafika saa ngapi? So tunakuomba ukifika, unaona hii joto umepewa na huyu madam, tunataka Roysambu ikuwe bedroom yako. Usahau na utasahau na huko kwingine, lakini wewe unatutembelea mara mingi and we promise you genuine votes. Ya mwisho, mimi ni chairman wa pikipiki. We have circles. Hatunanga empowerment. We want you to empower our circles ndio at least tuweze kujikimu. Tusiwe tunakupigia simu ati tusaidie ati. Unaona, ukinisaidia personally uja empower timu yangu. We have like 7 circles, ukiziepea hata kama ni bike mbili mbili mbili, hawatakusumbua hata na rent ya tu ofisi. Ni hayo tu.
Kimwa boda huyo mheshimiwa, Your Excellency ni